Bana, nimekuja kugundua kwamba ukikaa kidogo tu kuna mambo mengi ambayo yatakupita. Sasa hivi basi nimekuja kugundua kwamba Alikiba pamoja na Maua Sama wameshaachia kichupa chao ambayo ni video kali ambayo ngoma hiyo inaitwa Saa Itakuwaje. Mpaka kwa hivi sasa ni siku ya pili ngoma ya Alikiba pamoja na Maua Sama iko trendi namba 15, lakini pia imeweza kufikisha views 166,000 katika mtandao huo wa YouTube. Mpaka hapo unavyoona katika video hiyo ilikuwa ni namna wanavyoifuatilia video hiyo kuweza kugundua nini makosa ambayo yamefanyika, nini ambacho kipunguzwe na nini ambacho kiongeze kabla ya video hiyo kuweza kutoka. Sasa Maua Sama katika siku ya leo tena ameposti moja kati ya behind the scene ikionyesha wawili wao wakiwepo location, wakiwepo wana rekodi au wanashuti video hiyo, ambayo video hiyo kiukweli wamejaribu kuleta uhalisia wa hali ya juu. Ali na Maua Sama kuna namna kama vile wanaendana sana katika swala zima basi la uandishi, lakini pia katika ngoma hii yani wamefiti kinamna fulani hivi ambayo hata mashabiki zao basi wameweza basi ku appreciate kwa kile ambacho kimetokea katika video hii, katika audio, katika video, uandishi pamoja na video, basi kuna mengi ambayo yametokea. Kiukweli changamoto hazikosekana, lakini pia changamoto hizi ndio lengo la kutatua na kuleta kitu kizuri kwa mashabiki. Mashabiki wamepokea hili na ku appreciate kwa kile ambacho bwana mkuu Ali amekifanya katika video hii, na itambulike kwamba Ali ni moja kati ya mtu ambaye ana watoto na ana mke, lakini mpaka kwa hivi sasa yupo katika relationship inayosemekana kwamba ni mpya, yani mahusiano mapya mjini. Mimi naweza nikasema kwamba kwa Maua Sama hapa sio kweli, lakini kwake yeye mwenyewe binafsi kuna relationship mpya ambayo imeingia katika mji wa Dar es Salaam na bado Ali bado hajatuweka wazi. Mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.